One pure silent.
Ya.
Tunasema tunyamaze kwa dakika moja.
Yani for King Charles.
Ya.
Wacha tutoe kofia kwanza.
Kinga jambazi mwizi amekandamiza Kenya.
Moment of silence. Sisi kama watu wa Kenya, sisi kama watu wa Azimio, tunatoa rambirambi yetu ya King Charles.
Kenya gani? Sema kama Moz. Hakuna, hakuna. Jambazi. King Charles Chiathgu.
King Charles ameaga
Ameaga,
Ameaga akufe, akufe zaidi.
dunia, na mimi kama Mosi wanawa tuko hapa na usiku wa
ametuacha,
Nani?
manane tunaomboleza
tuomboleza
Mnaomboleza gaidi?
King Charles.
Charles
King Charles, tulikuwa tunakupenda na Mungu
Mnaomboleza gaidi? Nani? Bwana Moz, acha ufala bwana.
akuweke
anakupenda zaidi.
Una support jambazi.
akuweke mahali pema pepeni, pema
Mungu akuweke mahali pema peponi, na mtu mwingine asijubutu, king yoyote asijubutu kukutana na. Simuona amekuja Kenya, simuona kitu kimefanyika. Sasa tumetoa rambirambi yetu kama watu wa Kenya.
Tumetoa rambirambi.
King Charles, rest in peace.
Peace, peace.
Rest in rambirambi yetu kama watu wa Jacaranda, kwa niaba ya
Kama Moz one mawa.
Honorable Raila Amolo Odinga.
Raila Amolo,
Asanteni sana.
Enda kabisa. Wacha nitoe rambirambi ya ukumbafu na ukiritimba na ujinga.
Ne babu.
Kwani kuna kwanga na rambirambi ya upumbavu?
Mi nataka kusema hivi, usiku wa manane kidogo. Nataka kusema hivi. Naomba Mungu umefanya vizuri. Au jambazi chukua mapema. Waende mbinguni, tutawapata huko, tuko na maswali kwao.
Na Mungu tembelee Kenya pia bwana.
Tembelea tena ya kwamba wewe pia tembelea Mungu kama tunakukaribisha utembee. Wengine pia wakutane huko na huko juu.
Wewe unataka Mungu akuje Kenya chukue nani?
Ya kwamba huu jambazi ndio wanatukandamiza. Kuna msichana wana nchi yetu imeuliwa pale katika pale kambi ya wanajeshi kule Laikipia. Hadi wa leo walioua ni hao ghasia ambao wanatoka Uingereza.
Ghasia.
Hao ghasia ambao wanafanya wanasema kwamba ati wana training wanajeshi wetu, hao ghasia ndio aliua msichana wetu pale. Mkikuyu ambao damu ya Kenya wakaficha ushahidi. Ghasia zote Mungu naomba chukua ghasia zote wa wazungu waende.
Na tunakuhitaji.
Ikifuata tena Pope pia aende.
Kabisa.
Hivyo hivyo. Ikimaliza President wa Amerika hivyo, alafu rudi Kenya uchukue mnaweza anachukua.
Hata kusema unataka kuchukua nani?
Hata Benin.